Habari zenu wa Tanzania, hichi ni kipindi chenu cha Minibuzz na kama kawaida yetu tunakuwaga tuna mada mbili. Mada yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo inasema, je, unafahamu mfumo wa vyama vingi? Na mada ya pili,
Mada yetu ya pili anasema kwamba ile tamaduni ya mwali kigoli bado inadumishwa kwenye mila zetu. Nipa toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
tuwe moja kuingia kwenye minibazi. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Habari zenu wa Tanzania, habari zenu, na furaha kubwa sana ya kuwa nanyi mimi na Masai kwa siku hii ya leo. Tunatumaini kwamba mnatungojea kwa hamu na mnataka kujua kitu gani cha leo ambacho tunaweza tukawaelimisha, tukawaleteeni mwanga, kwa sababu lengo letu kama kawaida ni kukutoa wewe sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Masai, mimi hapa naitwa Tumaini Meshak, na wewe?
Naitwa Masai Nyota Mbovu, maskini wa bahati, tajiri ya mkosi, kitafuta ila sipate, nikipata inapotea njia. Ama unaweza ukaniita mlinzi, askari wa silaha baridi, nalinda na hii. Ukiniuliza bunduki iko wapi, nakwambia niache kwenye chaji.
Bunduki umeacha kwenye chaji, inachaji kivipi?
Ndio ina chaji. Nimeweka pale kwenye chaji ngaraidi, japo ikija imejaa tu.
Haya, huyo ndo Masai, jina lake ni refu. Basi tusipoteze muda hapo. Leo tunaanza na mada gani, Masai?
Mada yetu inasema ya kwanza inasema hivi: je, tunafahamu mfumo wa vyama vingi?
Ehe, mnafahamu mfumo wa vyama vingi. Leo tutazungumza mambo mengi kuhusu mfumo wa vyama vingi. Tutazungumza faida zake, tutazungumza hasara, tutazungumza vipengele gani ambavyo vinahitajika viwepo ili huu mfumo upate kutenda kazi
Ndio.
kiasilia na pia kwa nguvu.
Kwa
Na pia tena tutazungumza pia hasara za mfumo huu, kwa sababu kwenye kila kitu chenye faida pia kuna hasara. Basi kama hivyo, ngojea tuwaulize watu wa kwenye Minibuzz leo hii. Mzee hapa, nini maana ya mfumo wa vyama vingi?
Mimi kama mimi, yaani mfumo wa vyama vingi unakuwa ni mwendelezo wa kuwasaidia wananchi kutokana kwenye chama tawala kwamba inapokosea ile inasahihisha.
Aha, na mwingine ana mtazamo tofauti kaka pale.
Mfumo wa vyama vingi kwa mimi ninavyofahamu ni kwamba kuleta mabadiliko ndani ya nchi kutokana labda kama chama tawala kimeenda pembeni kidogo, basi wale wengine wanakuwa wanakosoa ile hali iliyokuwepo.
Mfumo wa vyama vingi pia unaweza ukasema ni mfumo wa kisiasa unaoruhusu chama zaidi ya kimoja kushiriki katika mambo ya kisiasa. Huu ndio mfumo wa vyama vingi, ndio maana unaitwa vyama vingi. Kwa hiyo ni mfumo wa kisiasa unaoruhusu chama zaidi ya kimoja kushiriki katika mambo ya kisiasa.
Faida za vyama vingi ninavyofikiria mimi zinaleta mabadiliko makubwa sana katika chama kimoja ambacho kilichokuwa kikitawala. Ndio. Kwa hiyo vimekuja kukibusti chama hiki ambacho ni tawala na kuletea faida nyingi tu za kimabadiliko. Watu wengi walikuwa hawajui haki zao, kisa hawazitambua haki zao.
Okay. Mpaka sasa huu mfumo wa vyama vingi umeleta faida gani? Labda ningeuliza hivyo mtu ndo anaweza akasema, kwa sababu kila mtu hapa anaona faida gani ambazo zimeleta mfumo huu wa vyama vingi ukilinganisha kwamba mwanzo kabla, maana mfumo huu umeanzishwa mwaka 1992 ulianzishwa, lakini umeanza kutekelezeka mwaka 1995. Sasa kuanzia mwaka 1995 mpaka sasa hivi mwaka 2015 tumeona kuna faida gani? Kila mtu lazima ameona. Kaka
Mimi kama mimi, kitu ambacho nimekiona kwa hii serikali yetu ya sasa hivi, kuna masuala mengine ni wanaficha ficha, lakini tuseme hivi vyama vingine ndo wanavifunua, ndio tunavipata sisi. Kama tukichukulia mfano labda escrow, sisi swala tulikuwa hatulijui, lakini vyama vingine wakawa wamefumua na sisi ndo tunavifahamu.
mfumo huu wa vyama vingi unaendeshwaje? Labda
Mfumo wa vyama vingi kwa kweli unaendeshwa si vile unavyohitajika kama ulivyoletwa mwanzo, kwa sababu sasa hivi unaweza ukakuta kwamba mtu anaweza akawa chama cha upinzani, lakini baada ya siku mbili tatu yule yule ukakuta kwamba yeye ameona maovu ya upande ule, na yeye siku mbili tatu namkuta kahamia upande ule ule. Kwa hiyo unakuta kwamba bado demokrasia ya kweli Haijakuwepo katika
Okay, umetaja demokrasia. Hapo ndo tunaenda sasa kwenye vipengele. Vipengele ambavyo vinahitajika kuwepo ili huu mfumo upate kutekelezeka ipasavyo, kwa sababu hamna sababu ya kuwa na vipengele bila ule vile vipengele kutekelezeka ipasavyo, na lazima wananchi tuone kwamba hivi vipengele kweli vinatekelezeka. Umeongelea
Demokrasia.
umeongelea hiyo. Katika huu mfumo wa vyama vingi unaona hii inaleta nini?
Demokrasia katika mfumo wa vyama vingi ni kwamba sisi tunapata kujua nini kinachoendelea ndani ya serikali yetu, tunapata kujua yepi maovu ambayo yalikuwa yamefichika na baadhi ya mambo mengi tu ambayo kwa kuyaorodhesha kwa nani hivi itachukua muda mrefu sana, lakini kiufupi ni kwamba sasa hivi tunaona demokrasia ile bado ya kweli, ijapokuwa ishaanza kuonekana, lakini bado haijaanza kutekelezeka kama vile ilivyotekelezeka.
Demokrasi ni kwamba sasa hivi tunaweza tukasema ya kwamba demokrasi ipo kwa sababu tumeona vyombo kama vile bunge vikitutetea au vikitetea maslahi kwa mfano ya sheria ya haki za binadamu, vile vile vikitetea wananchi wao kuhusu sehemu nyingi ambazo wanapata manyanyaso, tofauti na awali ilivyokuwa chama kilikuwa ni kimoja au vyombo vya habari vilikuwa ni vya aina moja, kwa hiyo sehemu nyingi vilikuwa havivifikii. Lakini sasa hivi hata vijijini watu wako huru kutoa maoni yao pasipokuwa na wasiwasi wowote na kwa kujiamini.
Mama, wewe unaona huu mfumo wa demokrasia ni wananchi ndio wana nguvu na wananchi ndio wenye maamuzi ya mwisho katika hii serikali ya katika huu mfumo wa vyama vingi?
Kwa mfumo huu mwananchi anayo nguvu, lakini sio sana,
Hebu tueleze kwa nini unafikiri hivyo.
sio sana, kwa sababu wale viongozi ambao waliokuwa juu wanatudanganya, kwa sababu utakuta kiongozi mkubwa kabisa yuko juu na anaweza akawahamasisha wananchi kwamba tufanye hivi na tufanye hivi, wananchi wakawa wamemfuata kama kwa nguvu zote, kumbe yeye anapakaza propaganda. Matokeo yake unamkuta yeye anajitoa sasa, anawaacheni nyinyi mnaingia, kwa mfano anawaacheni mnaingia kwenye bahari, yeye hayupo.
Basi sasa hivi tukapate zamandani kidogo, tukapate mwanga zaidi kuhusu mada yetu tuliyokuwa tunaiongelea hii ya vyama vingi kutoka kwa profesa huyu wa upo Chuo Kikuu cha Tanzania. Twende tukamsikilize ana nini la kutuelimisha kwa siku hii ya leo.
Katika uendeshaji wa masuala ya utawala na siasa, tunakuwa na mifumo mbalimbali, tunakuwa na mifumo ya utawala na uongozi. Sasa unaweza ukawa na mfumo wa chama kimoja, unaweza ukawa na mfumo wa vyama viwili tu, na unaweza ukawa na mfumo wa vyama vingi au siasa huria kama tulionao Tanzania. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ni mfumo wa uongozi na utawala unaoruhusu vyama vingi vya siasa kupigania madaraka ya kuongoza nchi kwa kutumia njia za kidemokrasia kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Vyama vina ukomo, alimradi vikidhi tu matakwa ya sheria ya kuandikishwa kama vyama vya siasa, na vinaruhusiwa kushiriki katika chaguzi, na chama chochote kati ya hivyo, hata vingekuwa 1000, kinakuwa tayari kuunda serikali kama kitapata ridhaa ya wapiga kura na wananchi wa taifa hilo. Athari za huu mfumo naweza nikasema zina sura mbili kama ulivyozitaja. Kuna sura ambayo unaweza ukaziita ni hasi na kuna sura ambayo ni chanya. Taanza na sura chanya. Mara tu baada ya kurejesha mfumo wa vyama vingi vya siasa, Watanzania walio wengi wamepata fursa ya kutumia haki yao ya kisheria, haki yao ya kibinadamu kuweza kujiunga pamoja na kuanzisha vyama vya siasa. Jambo la pili, mfumo huu umetuwezesha kuwa na kambi mbili, chama tawala na vyama vya upinzani. Sasa chama tawala kikilala, kinahamshwa, kinagutushwa na vyama vya upinzani, na hili limetusaidia sana.
Kama umefuatilia uchaguzi wa serikali za mitaa, unaona vyama ambavyo vimekuwa makini vikafanya kazi ya siasa, vikaenda mpaka chini kuwaelimisha wananchi mapungufu ya chama tawala, vimeungwa mkono na vimenyakua viti vingi tu ngazi ya vitongoji, mitaa na vijiji.
Tumerudi, natumaini kwamba sasa hivi mmefunguka kidogo akili zenu na mmepata kujua kitu gani kinachoendelea. Kwa wale ambao ndio wamefungua runinga zao sasa hivi, tunaongelea kuhusu mfumo wa vyama vingi unatekelezeka. Tumeongelea kidogo kuhusu vipengele viwili vitatu ambavyo tumeviongelea na wananchi, natumaini kwamba wamepata mwanga kuhusu. Sasa je, hivi vipengele vinatekelezeka? Hilo ni swali.
Inatekelezeka kwa uchache sana, sivyo kama vile matarajio ya wengi wananchi hasa tunavyotarajia, kwa sababu tulijua kwamba mfumo wa vyama vingi ungalitutoa katika zile siasa za kandamizi za zamani na kutuweka katika siasa za wenzetu zilizo sawa, kwa sababu tukiangalia nchi yetu Mungu ameibariki, tuna fursa nyingi, tuna mali ghafi nyingi, tuna uwezo wa kuendelea kuwa katika nchi ya kupigiwa mfano bora duniani, lakini mpaka leo hii unakuta kwamba ndio kutoka tunazidi sasa kushuka kutoka afadhali ya mwanzo, kwa sababu pesa yetu mwanzo unaweza kusema ilikuwa na thamani, Watanzania wenyewe tulikuwa na thamani, lakini sasa hivi Watanzania hatuna thamani, pesa yetu haina thamani. Anaweza akatoka mtu hata nje ya nchi akaja hapa akakufanya wewe raia anavyotaka, na kwa sababu yuko vizuri kifedha, basi atakufanya vile anavyotaka na atakwenda zake.
Moja pia ya vipengele ambavyo vinatakiwa, vinapaswa viwepo na vitekelezwe ni katika upande wa kupiga kura. Mnaelewa nini katika upande wa kupiga kura?
Upande wa kupiga kura kidogo umekuwa bado una vikwazo sana, kwa sababu kila inapofika baada labda unataka kuchukua serikali za mitaa hizi mathalani ambazo zilizopita hivi karibuni, kwanza uwe umejiandikisha. Kama ulichelewa hapo haujiandikishi, kile kitambulisho ambacho ulikuwa nacho mara ya kwanza bado hakisaidii, hata kama ulikuwa nacho, unaambiwa ukajiandikishe tena kwenye daftari la kupiga nani kura, na wakati huo ulishajiandikisha, lakini unarudi tena pale unaambiwa hichi bado, mpaka uonekane tena jina. Ukirudi kwenda utafutaji wa jina hulipati. Kwa hiyo utekelezaji wake, yani ni vipengele vimewekwa, lakini utekelezaji wake bado ni mgumu sana.
Chama kama chama, chama ni kama hii gari ambayo sisi wote hapa tunamtegemea nani? Dereva. Sasa tukizungumzia kwamba kuhusu habari ya vyama kuchakachua, kuhusu vyama kufanya hivi, itakuwa kidogo mimi mtazamo wangu ni tofauti, kwa sababu mimi ninavyojua kwamba sisi vitu ambavyo tunawawakilishi watu kama wabunge ambao wao ndio wao mara nyingi huwa wanakwenda kwenye bunge na ndio ambao wanatunga sheria. Sasa kama wabunge inatakiwa wao ndio ambao watu ambao tunawategemea wapitishe sheria kwamba kiongozi yoyote kuwe na mihiko 1, 2, 3 kama vile ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Wewe unadhania haipo?
Sasa hivi ni kwamba azimio kama lile la nyuma kama la Arusha, sasa hivi ni kwamba halipo tena.
Kaka hapo, nini kifanyike ili huu mfumo wa vyama vingi upate kutenda kazi kama inavyotakiwa?
Niko mbali sana na siasa.
Eh?
Niko mbali sana na siasa.
Nini kifanyike?
Wawajibike tu, wawajibike kama walivyoaga nyumbani kwamba mimi nataka nikafanye kitu hiki basi.
Oh.
Tunachotaka sisi haki.
Mzee kule nyuma.
Kama alivyozungumzia dada yangu, swala la kuwajibika hilo nalo pia ninakubaliana nalo, ni kwamba kusiwe na maamuzi mazito endapo kama wewe ukiwa kweli. Ndio maana tukasema kwamba kama umepatikana na tuhuma, usingoje mpaka eti mheshimiwa labda aliyekuteua kuondoe, inakupaswa ujiondoe mwenyewe, na hapo ndio tutaona kwamba kweli sheria zinafanya kazi.
Okay. Kwenye breki wamesema, sorry. Haya, Watanzania wameongea, wamesema wote kwamba wa viongozi inabidi waajibike, wasingojee mpaka rais achukue maamuzi ya kuwafukuza kwa sababu hawajawajibika. Na kingine Masai.
Ndio hivyo wameambiwa watoke nduki wenyewe kabla, sio usubiri mpaka uje waambiwe. Ukiona unafanya vibaya watu wanakalisika, toka nduki.
Okay, kama ndio hivyo tuende kwenye break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili.